Mambo yameweza kuchemuka mpenzi mtazamaji, wakati wowote kuanzia sasa hivi huenda kanisa lake mhubiri Pastor Ezekiel Odero likafungwa. Hizo ndizo habari ambazo zimeweza kutoka kwa mawakili wake ambao ni Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakupea updates sekunde baada ya sekunde nyingine. Tafadhali na kuomba upige subscription tuweze kusonga kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Habari ambazo mpenzi mtazamaji zimeweza kutoka kwake mawakili wake Pastor Ezekiel Odero baada ya maafisa wa polisi kuweza kuamkia katika kanisa lake Pastor Ezekiel Odero upande wa Mombasa na kuweza kuvamia, ambapo waliweza kuchukua yale maji ya holy, tukuje handkerchiefs, wakakuja wakachukua computer drives pamoja na vifaa vingine ambavyo viko na information ambayo tunaweza kusema kwamba ni siri, ujumbe ambao ni muhimu. Mawakili wake Pastor Ezekiel Odero ambao ni Danstan Omari pamoja naye Cliff Ombeta wameweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya, ambapo wameweza kusema kwamba wamepokea barua kwamba wakati wowote kuanzia sasa hivi huenda kanisa la New Life International Church likafungwa kwa madai kwamba hawalipi tax. Nikiweza kukurudisha nyuma mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo Registrar of Societies ama msajili wa makanisa hapa nchini aliposema kwamba wanataka kuvunja ama wanataka kufunga kanisa lake Pastor Ezekiel mwanzoni wa mwezi wa tano, mahakama iliweza kusema kwamba pastor amepatikana kwamba analipa tax. Lakini sasa hivi barua ambayo imeweza kutoka, wanataka kufunga kanisa kwamba hawalipi tax. Je, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Pastor Ezekiel na serikali yake Rais William Samoei Ruto kutaka kufunga kanisa la Pastor Ezekiel? Je, huenda ni yale maneno ambayo aliweza kuyazungumza kwamba serikali imeweza kuingia mamlakani ambayo ni nyang'au, miezi 6 Wakenya wataanza kulia uchumi mbaya, wataanza kulia mbona wakusikiliza yale maneno ambayo yaliweza kusemwa naye Uhuru Kenyatta kwamba waweze kumchagua Raila Odinga kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. In fact, sikiliza kwanza mpenzi mtazamaji hiyo audio ambayo Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari walikuwa wanazungumza moja kwa moja kuelekea kwa kituo kimoja hapa nchini, ambapo nimeweza kuchukua audio hiyo uweze kupata ujumbe kamili, alafu tuweze kuendelea.
Well, the Registrar of Society is being used in a very illegal manner to close the church. They are backdated dates, they are backdated government documents. We have written a letter to the Director of Criminal Investigation to investigate the occurrence of a crime in the form of trying to get the church of Pastor Ezekiel closed.
Sasa nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kujua kwamba kanisa wakati wowote huenda likafungwa kwa madai kwamba hawalipi tax. Najua kutoka hapa nyuma kesi ziliweza kutupwa, kesi ikaisha kutoka mahakamani, akaunti zikafunguliwa. Sasa hivi tena wamerudi. Wameanza kufanya nini? Wameanza eti kwamba halipi tax yoyote mpenzi mtazamaji. Mtazamaji, unajua hao mawakili waliweza kusema kwamba huenda sio msajili wa makanisa hapa nchini ambaye anapigana na kanisa la New Life International Church hapa nchini. Huenda ni serikali kuu ambayo inajaribu kupigana na kanisa lake Pastor Ezekiel Odero. Kwa sababu mawakili waliweza kusema kwamba sio kanisa la Odero peke yao ama peke yake ambalo lipo hapa nchini linahubiri Injili. In fact, wakili huyu aliweza kusema kwamba pastor mnamo wiki ijayo kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili atakuwa katika kaunti ya Machakos ambapo atakuwa anahubiri neno la Bwana kuweza kuendelea na injili ya Bwana hapa nchini. Kisha mnamo tarehe 8, 9 na 10 atakuwa jijini Nairobi kwenye mkesha wa kuweza kuhakikisha kwamba bado anaendelea na huduma zake za injili hapa nchini licha ya kwamba anazidi kupigwa vita na serikali kuu hapa nchini. Hapa bwana Cliff Ombeta pamoja naye Danstan Omari waliweza kusema kwamba walipokezwa barua kwamba siku 21 ambazo waliweza kupewa kwamba kanisa hilo huenda likafungwa, serikali imeweza kubackdate, yani wameweza kurudisha tarehe nyuma na kuweza kuwapigia simu kwamba we, siku zenu zimeisha, kwa hivyo kipindi chochote kuanzia sasa hivi tunakuja kufunga kanisa lenu, so mtafute jinsi ambavyo mtakuwa mnahudumu. Hata hivyo mawakili hao wamesema hata wakifunga kanisa bado injili itakuwa inaendelea hapa nchini. Umeweza kusikia watakuwa Machakos na upande wa Nairobi. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kama vile Elia Root aliweza kusema kwamba I thought KRA had said the church is compliant. What interest does a government has? Anauliza kwamba anadhani kwamba hapo nyuma KRA, nakumbuka vizuri kabisa, nadhani tuliweza kufanya kanda nyingine hapa hivi kwamba KRA imeweza kusema kwamba huwa analipa tax. Sasa hivi tena wameanza kusema kwamba halipi tax. Je, kunao mchezo hapa katikati? Abel Muia aliweza kusema kwamba let God stand in this if Pastor Ezekiel is the one who owns church alone in Kenya. Anasema kwamba wacha Mungu aweze kuingilia kati, aweze kumpigania vita, kwa sababu sio pastor peke yake anamiliki kanisa hapa nchini ambalo liko na wafuasi wengi. Pastor Muiru ako, wa pastor wengi, Pastor David, Prophet David ako nayo. So ni wengi ambao wako na kanisa lakini hawaelewi mbona anazidi kupigwa vita hapa nchini. Alex Kimeu Kisingu aliweza kusema kwamba ni wezi wangapi wa nchi hii wako huru wa NYS na kashfa ngapi ama nyingi huacheni na mtumishi wa Mungu. Anasema kwamba ni wezi wangapi ambao hapa nchini wameiba pesa za serikali, wameiba nini, wako huru, wameachiliwa. Ni wezi wangapi ambao wameiba pesa za NYS? Unakumbuka hata mimi unajua kuna kipindi ambapo nilikuja kujulia NYS kipindi cha huyo gavana wa Kirinyaga Bi Anne Waiguru, kile kipindi ambapo alikuwa aliiba pesa za NYS. So anauliza kwamba ni wezi wangapi, kashfa ngapi ambazo zimeweza kutokea hapa nchini waweze kuacha mtumishi wa Mungu. Dorothy Kavulani aliweza kumalizia kusema kwamba Pastor Ezekiel once said New Life Church ni jumba to you can take it and leave it because he himself is New Life. So is just being tested and the God of just will fight his battles. Ndio maana anapendwa na watu wengi, the government is not happy. Yani anasema kwamba Pastor alisema kwamba ili jumba la New Life ni jumba tu, yeye mwenyewe ndio New Life. So kama wanataka kufunga wacha wafunge, neno la Bwana litaendelea, bado anapendwa na watu watatoa sadaka. Alafu inaonekana kwamba serikali haipo na furaha na kanisa lake. Je, wewe unayo maoni yepi baada ya serikali sasa tena kurejesha kesi eti kwamba wanataka kufunga kanisa eti hawalipi KRA? Kumbuka hapo nyuma tume ama shirika la KRA liliweza kutoa taarifa kwamba huwa wanalipa nini? Wanalipa tax, si ndio? Sasa hivi tena msajili wa makanisa hapa nchini ameweza kusema kwamba hawalipi tax. Kuna mchezo hapo katikati. Je, maoni yako ni yepi baada tena ya kwanza kuibuka kwamba huenda kanisa hilo likafungwa kwa madai kwamba hawalipi tax? Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Igoit. Tafadhali nakuomba upige subscription na rejea na mengi.